Akiwa katika ziara ya kubaini fursa za uwekezaji mkoani Simiyu, Balozi Kazungu amesema migogoro ya kibiashara baina ya Kenya na Tanzania ndio sababu kubwa ya kushuka kwa mzunguko wa biashara baina ya nchi hizo mbili.
Miaka 5 iliyopita Tanzania ilikuwa inafanya biashara, soko lake la Kenya ilikuwa kama ni pesa za Kenya bilioni kama 34, 35. Kenya ilikuwa na biashara yake hapo ilikuwa inaenda kama bilioni 46 miaka 5 iliyopita, pesa za Kenya hizo. Baada ya miaka 5 biashara ya Kenya hapa Tanzania iko kama bilioni 28 hivi. Tumekosa soko la bilioni 18.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu anaeleza kipaumbele cha mkoa katika sekta ya uwekezaji kupitia zao la pamba kuwa ni kuanzisha viwanda vya nguo.
Kama mkoa ni kuwa na uwekezaji ambao utaenda kwenye textile. Kwa hiyo kama private sector ya Kenya ingehitaji uwekezaji kwa Tanzania, sisi kama mkoa wa Simiyu tuko tayari. Na incentive za kimkoa, moja ni kwamba sisi tuko tayari kutoa land for free, lakini incentive ya pili kama mkoa, infrastructure, kuhakikisha kwamba eneo lile ambalo analihitaji kuona kwamba miundombinu ile inaenda ya barabara, miundombinu kama kuona kwamba umeme umefika pale, miundombinu ya kuona maji yamefika pale. Sisi kama mkoa tuko tayari kwenye incentive.
Tutapanga ni lini unawataka hapa, aidha waje ni delegation ama waje kidogo watu watatu wanne waje, tutapanga.
Kuongeza thamani zao la pamba kunatajwa kuwa ni suluhisho kwa changamoto ya bei ndogo ya zao hilo wanayokumbana nayo wakulima hivi sasa.
Tunatazama kuenda kwenye value addition ili tusitegemee soko la nje. Lengo letu ni kwamba tukienda kwenye soko so value addition, kuongeza thamani kwenye pamba yetu, tunaweza kwa faida ambayo tunapata kutoka kwenye value addition inaweza kurudi hata kwa hapa wakulima, bei nzuri ambayo itawapa motivation.
Juhudi zinaendelea kufanyika kuwafanya wakulima waweze kuzalisha pamba zaidi, ili baadaye kiwanda hiki kikaweza kuleta mitambo mingine ambapo itaweza kuzalisha bidhaa zote zitokanazo na pamba na kupunguza gharama ya kusafirisha malighafi ya pamba kwenda nchi za nje. Kutoka hapa mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.